Is the Samantha Bridal Fair. It's been happening today is the climax, and you'll be tuning in to KTN later on in the afternoon just to check out what's happening, the runway, a lot of stands right here. So if you're planning to have a wedding, this is the place to be. Just come and check out what is happening, and it's going to be great. They are saying, or rather, it says, all things bride and beautiful. All things bride and beautiful, Samantha Bridal. But right about now, we get to that point where we share a very powerful testimony, and we do this each and every Sunday. We bring someone who has gone through something which is going to inspire you and give you an opportunity to rethink your life and to actually get to discover that God is doing amazing things in the lives of his people. Today we have Charles Mogire all the way from Nakuru. Baba, fiti sana, karibu sana.
Namna gani? Thanks for having me, bana.
You're well?
I'm very fine.
We have been planning, tumekuwa tunapanga hii kitu for very long, eh?
Hey, imekuwa almost 3 years saizi tunaelekea.
But this is the right time.
This is the God's time.
Na tunashukuru sana. Nafikiri tutaanza tu tueleze kwa ufupi tu wewe ni nani, you can introduce yourself, alafu tuingie kwa undani kujua hadithi yako ama vipi?
Pia nashukuru sana. Naitwa Charles Mogire. Watu wengi wananijua kama DJ Charlie kwa sababu ndio jina nimekuwa nikitumia for long now.
All right.
Nimekuwa DJ for naelekea 2 years saizi.
All right.
Yeah, so I was born in Kisii. Very long time ago. Nikakuja Nakuru nikiwa class 2.
All right.
So since then nimekuwa nikistay Nakuru, yeah.
Umekuwa Nakuru. Nakuru ulikuja kivipi? Kikazi ama wazazi walikuwa wamekuja hivyo?
Nilikuwa nalelewa na shosho wangu, grandmother.
Aha.
So vile nilifika class 2, sasa nikakuja kustay na madhi.
With your mother.
So nikakuja kuendelea kusoma Nakuru sasa.
Okay.
Yeah, so nikaendelea hivyo primary, seko kidogo until now.
All right.
Yeah.
Sasa nataka kujua passion yako ya kufanya media ilianza wapi? Maanake kuna hadithi nzuri sana pale. Passion yako ya kufanya media ilianzia wapi? Na shule sijui kama ilikuwezesha kufikia mahala ambapo ulifika ama pia uliwacha shule. Wajua mambo haya ni muhimu sana kutambua.
Nikiwa shule nilikuwa nasikiza wasee kwa redio na kuwa na hiyo interest ya kutaka kujua wanafanya aje, how comes ninawasikiza na hawayuko hapo.
Yes.
So I was like, one day I want to know hizi vitu zinafanywa namna gani.
Aha. All right.
So I started kama jokes tu pale shule, kukiwa na games tunatangaza, me and my friend.
Aha.
Actually DJ ilikuja later.
Okay.
What I used to do ni comedy mostly. I used to do comedy as in class ilikuwa mimi I'm never serious.
Oh. Ulikuwa comedian mbaya.
Kila time tu ni jokes.
Ehe.
So wasee walikuwa darasa tu wananijuaga anything to do with comedy, Charles huyo ndiye ataweza.
Charles ataweza.
So mimi I thought maybe that's hiyo ndo nitafanya mpaka, as in that will be my career.
Ah, later on. All right.
So nikabambana na comedy primary kuanzia around 6 hapo. Seko now it was very serious. Parents Day, siku ya kufunga, tuko pale sisi mpaka tulikuwa tumeunda group yetu ya kusoma news. As in tunasoma vitu zote zimehappen kwa term mzima, tunazi break down siku ya kufunga shule tunazisoma kama news.
All right. Wow. Okay.
So tukaendelea hivyo tunazifanya, tunasoma news but kama comedy. So ikakuwa mi nilikuwa najua maybe nitakuwa comedian. Na after school ndio nilikuja nikajua, hey, I have to try a lot of other things before niseme this comedy will do for me.
All right. Yes.
So immediately venye nilitoka shule, that's on 209. Actually I did not finish.
Okay.
I dropped out on 209. So unajua sasa nimekutana na life, sasa I have to hustle.
Aha.
Nikashikilia tu comedy yangu. So nikabambana nayo, najaribu kufanya ma shows but they are not paying. Actually you are spending pesa yako fare mpaka pale. Jioni inafika kenye umepata labda ni kasoda, unarudi mtaa the same way.
Haupati chochote. Right. Aha.
So
Hii time ulikuwa unaishi na your mother bado?
bado nakaa na wazazi.
All right. How was life then?
So
Yaani wazazi walikuwa wanajiweza ama pia walikuwa na changamoto sana?
hawakuwa wanajiweza sana because like mama yangu alikuwa anafanya kibarua kibarua until some point akafungua duka yake sasa. So but naweza sema tulikuwa pale middle class, as in hatuwezi lala njaa na hatuwezi shindwa kulipa rent, na nikiomba madhe 100 ama 200 hawezi ninyima.
Ah. Okay. Aha.
So tulikuwa tu yani tuko sawa at that time.
Okay. Mlikuwa mna, I mean, you were surviving.
Tuko tu yani hapo, yeah, we are surviving, yeah, that's the term.
All right.
So ikakuwa najaribu comedy, natoka home asubuhi, naenda town, na chapa chapa mashow, nachekesha. Yeah, I was very funny actually, I was very funny. But now the funny part ni ati sikuwa na get paid from that kukuwa funny.
All right.
So nikajaribu, I tried my shows actually. I used to organize my comic shows. Ninatafuta hoteli, ninawa request hata wasinilipe. What I want ni wanipe venue, And then I'll talk to few of my comedy friends, tufanye mobilization, au wa make sales, wakiona iko sawa wataona Kenya watatushika.
Una mobilize what? All right. Okay.
So we did some few shows zenye hatushikwi anything, ndio tukaanza kusema, ai, kweli hii ndio kitu inafaa tufanye kweli, because now sasa unaona tumejaribu, but you know kazi mzuri ni yenye inakuletea something to your kwa plate.
That's true. You know, it puts food on your table.
So venye niliona haishiki, ikabidi tu try vitu zingine.
All right.
So because imefika point sasa umekuwa mtu mkubwa, wazazi pia wameanza ile pressure, manzee lazima ujipange.
Aha.
So nikaanza kuhustle job, nikaanza kuhustle job, job sipati because sina zile qualification. Yani I have no qualification.
Right.
So kuna friend yangu, yeye alikuwa amesoma actually, alikuwa university. But now yeye anajifundisha, so lazima pia atafute ka job kenye kanaweza fanya alipe hiyo school fees, but alikuwa anafanya watchman.
Right.
So akaniambia, su nikutafutie job huku kwetu, wewe ukuje ushikiliage ukitafuta another thing.
Uh-huh. Uh-huh. Right.
The funny thing, alinipeleka kwa manager wake wa hiyo security company asubuhi. I was told jioni niingie job the same same day.
Okay.
So nikaambiwa nitakuwa nalipwa 2500 per month.
Every month. My goodness.
Hiyo ilikuwa do mingi kwangu. Sasa unacheki manze, haunaga anything.
Eh, eh, uh-huh.
So saizi at least at the end of the month tutakuwa unapata 2500. So nikaanza hivyo, nikafanya some few weeks, and I was very young actually.
Mm.
I think I was around 16 nikielekea 17, so I'm very young because hata place nilipelekwa ilikuwa ni flat, like four floor kama ine kwenda juu.
Mm. Wow. Right. Uh-huh.
So mwenyewe alikuwa anashindwaga sasa, mpaka ananiambia watu wote wakiingia wewe ufunge ulale, because unaona huyu ni mtoto wenyewe, ni mdogo, ni venye sasa huwezi mchallenge.
Eh, huu ni 16 years. Right.
So unaona tu nilikuwa ananiambia wewe watu wote wakiingia wewe funga ukalale. So I used to wait wase wakiingia nafunga nalala, na set alarm, naamka tena 5 na wafungulia sasa watoke.
Mm. Watoke.
Yeah, so nikaona ndio security.
Wewe ulikuwa watchman wa kulala.
Mimi nilikuwa watchman wa kulala. Actually kazi yangu ilikuwa nifungulie wasee waingie, wakiingia nilale, asubuhi niamke niwafungulie watoke.
Ah. Aha. Wafungulie tena.
So ndio huyo the same same friend mwenye amenitafutia watchman akapata kazi ya kuuza scratch cards na bike.
Aha.
So ilikuwa usiku anaingia watchman, akitoka asubuhi before aende home anapita.
Huyu jamaa alikuwa university.
Ako university, so yeye anatafuta fees.
Kwa hivyo ni anajaribu kufend pesa ya kulipa school fees. Wow.
And you know, ndo jue Mungu ni mbig. Right now that guy is in America and is working.
Mm. Wow.
Na ni mtu mbig saizi.
God amebless, eh?
Yeah. So akanitafutia sasa kazi tena ya kuuza scratch cards. So ilikuwa nikitoka wochi asubuhi kabla niende home, si niko na bike.
Mm-hmm. Yes.
Napita kwa mashop na wacha deni. Jioni nikirudi watchman napita kwa hizo shop nikicollect pesa, nikirudi ndazipeleka ofisi kesho asubuhi.
Ah. Mm-hmm. Wow.
So venye niliona kazi ya kadi imeanza kushikashika, nikawacha watchman, nikaingia kadi.
Okay. Ukakuwa sasa unauza tu scratch cards, una deliver, unachukua.
Nauza tu scratch card because watchman ilikuwa inanilemea, unajua unalala mazee, jioni nashindwa kuamka niende job.
Mm.
So nikashikashika scratch card.
Aha.
Sasa shida yenye ilitokea kwa scratch card, nilianza kuingia shorts. Some point nafika short inapita salary yangu.
Mm.
Sasa mpaka mdosi amenikata salary, ananihurumia, ananichapa 500, ananiambia manze usikose fare, eh?
Ah, ah, kwa wa
Because niko negative. So ikafika point manze nikasema hapana, pia hii haifanyi.
mm. All right.
Nikatafuta, kuna best yangu alikuwa na cyber. So ikakuwa naenda shule.
Mm-hmm.
Kaniambia si unitafutie mtu anaweza nifanyiaga hapa job. Mimi nikamwambia naweza fanya. Sikuwa nimewahi shika kompyuta. Mimi nilimwambia I know everything, nimwambia najua kila kitu naweza.
Before. My goodness. Hiyo ni confidence na imani ilikusukuma hapo.
Akaniambia unaweza fanya? Sawa, we kuja nitakuachiaga. Ilikuwa niachie ni manage, yeye aende kabisa.
Ukaingia kwa cyber hujawahi hujui kompyuta inaenda aje?
Sijawahi, yani hata mtu akikuja niambie nataka kutype siwezi fungua Microsoft Word. But sasa unajua nimejipiga kifua.
My goodness. Right.
So that day venye nilikaa hapo nilikuwa naona that friend anafungua Firefox, Mozilla, ana search vitu.
Aha.
So ikakuwa, oh, so the first thing naweza finya kumbe ni Mozilla Firefox na nitafute kenye nataka hapo.
Mozilla. Ehe.
So that's how nikaanza kulearn vitu pole pole, venye naweza fungua Microsoft Word, venye naweza fanya vitu yani hapo.
Ah. Ulilearn kwa job.
So nikaanza kulearn hapo.
Ehe.
Actually, kwa hiyo cyber I learned a lot of things.
Right.
Nilijifunza, right now I can design websites.
Oh, great.
Sijaenda shule, nimejifunzia on that cyber.
Amazing. Wow.
Hata DJ nilianza hapo na virtual kujifunza kwa hiyo cyber now because interest ya DJ ilianza kuniingia tu yenyewe.
Aha.
So nikafanya fanya hapo kwa cyber until radio ikafunguliwa Nakuru.
Ah. Okay.
So venye radio ilifunguliwa, that was Zero Radio.
Which radio was this?
Ndio imekuja sasa, yeah, na imekuja imeshika mtaa, kila mtu anasikiza hiyo.
Ehe. Hero Radio. Ah, na ilikuwa imechangamka sana. Mm. Right.
So I was like, mi nakuwa comedian mnoma sana. Si niende hapa hivi, nione kama nitapewa ka co-host hivi, at least nishikilie show hapo hivi.
Wacha niende huko. Ehe. Right. Mhm.
Mtu yangu niliapply nikaambiwa nitapigiwa simu.
Ulingoja.
Nikangoja hiyo simu. Sasa unajua nimerudi cyber lakini nangoja simu.
Right.
Nilingoja hiyo simu for like 1 year.
Hakuna.
Hakuna. So ilibidi niende Hero pale tena, at least niitishe Opportunity ya kuchekeshaga hao presenter hapo ndio waone at least huyu msee ako na talent, wacha tumpe hii kitu.
Mhm. Ehe.
I did that but bado sikupata. Sasa bado narudi cyber ya.
Yako.
So ikafika some point hiyo cyber business ikarudi chini because ilikuwa place penye watu wajui net sana. So ikarudi chini, ikakuwa huyo msee lazima tu afunge hiyo cyber.
Right. Afunge.
Nikarudi tena jobless.
Wow.
Niko mtaa. But sasa unajua nime socialize na wale wasee wa radio.
Yes, mnajuana nao vizuri.
Wananijua sana. Wanajua mimi ni mnoma, ni job tu sijapewa.
The presenters, eh? Okay.
So ikakuwa, alafu nilikuwa ni msee nachapa job sana. Ikifika ni kutoa viatu, nikunje longi, nioshe nyumba, mimi huyo.
You're good.
So walikuwa wamenijua mimi ni msee chap chap. So alafu najua hao sasa ni maceleb, kuna job huwezi fanya.
Aha. Right.
So ilikuwa wakitaka kuhama watoke one place to another, wanikoligi, we unaweza kuja na wasee kaa wawili hivi tubebe hizi vitu.
Niaje Charles? Ah.
So hapo actually ndio sasa nilikuja kusaidikia because that day yenye nimeitwa nihamishe studio walikuwa wanahama. Nikatafuta msee wa mkokoteni, tukasukuma mkokoteni penye Hero iko na penye mimi nilikuwa nakaa na penye nimechukua mkokoteni ni kama hapa baka Nairobi huko CBD.
Ah. Wow. That's quite a number.
Tulisukuma hiyo mkokoteni kwa highway mpaka huko. Kufika huko tukahamisha vitu the whole day.
Wow.
But presenter wako because wamehamisha zile equipment za studio, so radio bado inaendelea.
Right.
Sisi ni mafurniture hizo.
Ah.
So venye ilifika around 3 tumemaliza, wasee wakaanza kulia njaa ma presenter. So wanaambiana nani anaweza pika manze, kuna unga huku hivi.
Aha.
Wakaruka wakasema mimi siwezi pika. Mimi nikasema by the way mimi naweza pika.
Mi naweza pika. Ukiwa na opportunity hapo.
Nipeni hapo, hata sijajua nitapewa job. Yaani nimejitolea tu.
All right.
Nimesema mimi naweza pika, nipeni sufuria, mnipee gas.
Wow. Ulikuwa na willingness ya kufanya anything.
Yeah, because pia nilikuwa njaa bana, nataka nipike nikule wa kwanza kabla niwaletee, unaona?
Kwa hivyo ukapika food.
Nikaonyeshwa sufuria, unga ndio hii, mboga ilikuwa kwa shamba, so niende nichune huko, nikatekate, nipike. He, nikapika venye mimi hupika sasa.
Food ilikuwa poa.
Walikula.
Ehe.
Girlfriend wa mwenye redio sasa ndiye alikuwa ananiambia, Charles, tukupee kazi utupikiage hapa hivi lunch.
Wow.
Hai, nikaitikia mbio.
Opportunity kakam. Eh, jue utakula na itakuwa job pia.
Nitakula, nitalipwa na niko hapo. Sasa niko kwa redio.
Ah, ndani.
Ah, mimi naambia tu wasee mimi nakuaga Hero Radio.
Ah.
Hawajui nafanyaga nini, si nakuaga huko.
Eh, si uko huko ndani.
Si niko.
Si lazima uko presenter.
So ikakuwa hiyo ndio, lakini akaniambia wacha kwanza niongee na mdosi, nimwambie but wewe jipange kesho unakuja job.
I like that. Ah, nice.
Nikaenda home.
Wow.
Asubuhi 6 akanicall. Charles, unakuja job.
Come job. Kupika.
Mimi huyo by kitu kama 8 niko job. Akaniambia sasa pika chai wapeleke, lunch utafanya venye ulifanya jana, wapikie ugali hapa hivyo hivyo. Nikaanza job.
Wow, that's nice. Eh.
So pale bado nawaonyesha manze na kuaga mnoma.
Hapo unalipwa pesa ngapi?
5000 sasa nimeongeza 2500.
Hey, hiyo ime 500 double.
Sasa hizi mimi ni tajiri. So ikakuwa napika chai asubuhi, lunch ikipika nawapikia lunch. Saa 8 hivi nimeosha vyombo, sasa na chill, sasa na relax.
Right.
Hapo naweza kuja ni mingle nao, naweza ingia studio. Actually wako wananikataza niingie studio.
Right.
Nilikuwa naingia na check sana nashangaa. Sasa hapa kunaendaje?
Aha.
So ikakuwa hivyo nawachapa majokes zangu hapo, nawachekesha. Ikafika point wakasema hapana, wacha tupe huyu jamaa siku moja afanyage comedy 1 hour.
Just one opportunity.
Ni Wednesdays nifanyage 1 hour.
Wow.
That's from 8 to 9 p.m.
All right. Okay. Na hiyo ni prime time radio bana.
So ikakuwa pia ni challenge because na stay far, very far. But sasa unaona natokaga 9 na penye iko ni mlimani, hakuna pikipiki, hakuna nini.
Ah. Right. Lazima utembee.
Lazima walk, unatembea na Yesu. Juu ukitokea kwa giza.
Ulikuwa unatembea for long, eh?
Ni place inaitwa Mlimani, yani hakuna gari unless upige akuje.
Right. Right.
So nilikuwa namaliza hivi nateremka. Sasa wasee wale wa mtaa wameanza kusikia, mpaka tunamsikia on air huyu jamaa. Kumbe anakuaga huko huyu jamaa.
Ah, huyu jamaa anafanya kazi redio kabisa.
So hapo bado na cheki DJ hapo, nimejuana nao wasee kukiwa na my event.
Ehe.
The funny thing, kukiwa na event yoyote nilikuwa naenda naingia free.
Ah.
Because mimi ni staff, sasa mimi ni staff wa Hero. So as long as kuna event naenda nasema mimi nafanya Hero, naingia.
Unamaliza.
So naingia pale nikajua najuana na wasee, networking kaanza.
Okay.
So nikaanza pia pale ku DJ virtual, nimeshakuwa niko sawa. Nikaitisha tena siku moja hasa ya ku DJ, nikapewa Saturday usiku.
Ehe.
So nikaanza pia nachapa virtual huku Saturday, Wednesday nachapa comedy.
Nice.
Life ikaanza kuchange bana.
Na unapika.
Na napika.
Mchana unapika, unaingia radio unafanya.
So unaona. So mchana niko job yangu kawaida, usiku sasa niko hiyo extra ya kujisell pia mimi.
Wow.
So nikaenda hivyo hivyo, ilifika point nikaanza kukuwa na kale ka influence fulani because wasee wameanza kunisikiza.
Right. Watu wana respond.
Msee anakola anasema, hey, huyo msee ako sawa. Ikafika pale nikaona yenyewe sasa hapa kupika hapa penye nimefika Nimetoka hapo hivyo kidogo.
Itakuwa ngumu.
Sasa because kuna time yenye nilikuwa naweza kuwa, unajua nilikuwa baka nafagia compound.
Maanake umegraduate.
Kuna matime naweza kuwa nafagia hapo alafu msee atokee najificha juu manzee akijua sasa tena huyu jamaa tena ndiye anafagiaga hapa hivi.
Aha. Huyu DJ ndo.
So unaona nikaanza hizo issue as in msee atakuona ukifanya hizo shughuli.
All right.
So nikaacha kupika.
Okay.
Nikaingia sasa comedy na DJ bado niko tu hapo.
Na wakakuruhusu, sio? Okay.
Wajanifukuza niko, lakini sasa wanalia sana because now they have to order food kutoka outside.
Aha. Ah, right.
Msee wa kupika amegoma. So nikaanza kuchapa comedy DJ, but ikafika point nika like DJ sana. But sasa siko professional.
Right. Ni virtual tu.
Mi nacheza tu virtual peke yake.
Yeah.
So kuna friend yangu mwenye tulikuwa tushajuana even before hapo. Alikuwa na DJ Hero.
Right.
So akaniambia nataka kufungua shule. Nikikuwa interested naweza endaga huko, mimi namchapia chapia job hapo na mimi ananifunza. So ilikuwa unajua ni msee wa kudoze, yeye ni tajiri yangu sasa lazima mimi niamke asubuhi nifike compound nipange pange vitu, nifagie majani hapo nje.
Aha. Yes.
Kwanza kulikuwa na miti ya avocado hapo nje.
Zinatupa matawi.
Inamwaga majani kila siku bana, asubuhi ona ngangana na majani hapo.
So lazima ufagie. So this guy was finally able to teach you how to DJ.
Yeah, I was actually ya kuanza immediately because what I used to do ni kukuja nione venye wanafanya.
Aha.
Nikaitwa hapo nione venye hao wanafanya.
Ukalan.
Nikafika point nikaona ni kama naweza fanya hii kitu, lakini siku nilipewa hiyo machine, hey, nikajua ni moto.
All right.
Hauwezi.
Ilikuwa ngumu.
Yeah, so pole pole hivyo akaanza kunifunza, mimi naye nafanya majobo hapo hivyo namsaidia saidia kukiwa na kitu fulani namsaidia, but sasa saa hizo nishaunda kajina, watu wananijua.
Right.
So hata mtaani nikitembea tembea wasee wanajua, hey, huyu msee anafanya job kwa radio.
Aha.
So ikakuwa ni opportunity yangu pia, sikuwa namngoja ati anifunze kila kitu. Nilikuwa nikifika home naingia YouTube nasoma vitu because sasa unajua knowledge nilitoa cyber ni noma, vitu nimesoma pale ni noma sana.
Ulikuwa na learn pia. Ah, nice.
So saizi najua vitu mob saizi sana.
So unajua kwenda kwa internet utafute nini, usearch.
Hey, so nikawa naenda najifunza mavitu hapo.
So Charles, and I think we need to kuelekea kumaliza. Masaa inakimbia kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo umegraduate polepole, wewe huyu hapo umetoka, umekuwa watchman, umeuza scratch cards, umeenda umekuwa cook kwa Hero.
By the way, kuna before nipate kwa cyber nilifanya nduthi.
Yes. Ulikuwa unaendesha pikipiki.
Kenye ilifanya niache piki na sikuendesha for long. Nilikuwa nimeanza, sikuwa najua kuendesha poa.
Aha.
Nimejifunza the same day nikaanza kubeba wasee. Na hivyo ndo wasee hufanya mtaa by the way.
Oh my. I know, and that's very risky.
So nilikuwa najaribu kuamsha hiyo pikipiki inazima. Customer anashuka anaenda, huyu jamaa ataniangusha. Kenye ilifanya niache piki, there is my friend we used to tunabeba naye the same stage.
Right.
So kuna siku niliko town usiku nimebeba mtu nampeleka place, nikakuta jamaa amemondwa kwa barabara. Ako smashed.
Uliona. Oh my goodness.
Sasa nikashindwa, hiyo kitu ikaniweza kabisa. Sasa mimi si nikaenda, iko tu inanisumbua akili but sijui who's that. Kesho yake asubuhi nikasikia ni huyo jamaa.
Haukujua ni nani?
Hiyo ndo siku nilirudisha hiyo pikipiki nikaambia mwenyewe wenyewe mimi nimeshindwa na kazi.
Manake hujui. Sasa wewe hujajifunza professionally, ulijua huko hiyo barabara, sio?
Sasa unaona, niliona ni noma sasa.
Kwa hivyo sasa finally umeanza ku DJ. Umekuwa DJ professional sasa, una grow. At what point do you now decide thinking about wewe mwenyewe ku own a radio station?
Ndo ifike hapo, ilifika point, unajua mimi nimecheki wasanii wa Nakuru wana struggle sana kupata hizo ma platforms.
Right.
Ilifika point nikajaribu kufikiria vitu zenye naweza fanya at least kuinua hao wasee wenye wako Nakuru.
Aha.
The first thing nilikam nayo inaitwa Flamingo Awards.
All right, I remember that.
Ilikuwa ni stuff yani ya ku appreciate tu wasee wa hapo, ni kitu ya hapo tu.
Aha.
So tukaianza kama jokes. Watu walikuwa wanadhani ni jokes, wasee wanasema hiyo haiwezi. Ikakuwa very big.
Wewe una compete na Groove Awards, wewe uko vipi?
Lakini mi nilikuwa na confidence na ujue sikuwa na hata bob. Sikuwa na hata fare.
Aha.
Unaona nikienda kutafuta sponsors, niko na idea but sina hata fare ya kwenda kutafuta hawa wasee.
My goodness.
Nilikuwa natembea the whole day, nikifika nyumbani jioni hata siongei na mtu. Nikute kwa njia. Na nilikuwa na longi kama tatu.
Ah.
Sasa ndio leo hii, kesho hii, kesho kutwa nirudi ile, unacheki?
Kesho hiyo ukikutana na the same client unabadilisha either kashati ama longi, asijue ni the same thing.
Asi notice ati kunaenda aje. Yeah, but nilipata some few guys wenye walikuwa as in wali like the idea ya Flamingo Awards now.
All right. Aha.
Like now kuna msee anaitwa Joram. Nilienda tu nikamsellia hiyo idea.
Right.
The guy alikubali kutufanyia printing zote free.
Wow.
Alikuwa anatupea fare ya kwenda kutafuta sponsors. So hivyo hivyo tu ikaanza kugrow. Mpaka saizi Flamingo Awards is the biggest music awards in Nakuru, yeah.
In Nakuru, right? I mean, imekuwa how many years now?
Hii ni second, hii ni third year.
You're doing the third year.
Yeah,
And last year was a good one. I mean, I saw part of that elsewhere.
so tumekuwa tuking'ang'ana hivyo. Nao venye nilianzisha Flamingo Awards, nikaona still sio enough because huyu msanii ameshinda hii award, what next after?
Right. All right. And I need platform ya kujijenga pia.
Hii award ataenda iweke home, haitamsaidia.
Right.
So tukakaa tukafikiria now, because now niko na team sasa, niko na wasee wenye wameona, hey, kumbe hii kitu iko sawa, hii kitu ni noma.
Si mchezo, huyu jamaa ana vision.
So saizi niko na team, nikakaa tukafikiria what can we do apart from hii awards.
Aha. Right.
So ndo tukacome up, kuanzisha radio is a one tricky and expensive thing.
I know.
So we decided we can start an online. Tulianza kama joke.
Right. Uh-huh.
As in ilikuwa ni kitu tumefanya tu test hapo hivyo, tukaona, oh, kumbe ina work. Tukaiweka,
Let's do an online station. Mkaanza online station.
ikaanza hivi, tukaona wase wa Nakuru, unajua tuko sasa na hiyo influence ya Flamingo Awards, au wasee hao wanataka kujua what is,
Right. The artists within Nakuru.
yeah, because tuna play music yao sana.
Ah.
So tukaona imeshika, wasee wameanza kutune sana because kuna vile tunaona traffic ya watu wanasikiza.
Uh-huh. Right.
Ikafika point tukasema, why don't we make an app yenye mtu akidownload aweke kwa simu anasikiza tu, yani one touch.
Right. Anasikiza. Uh-huh.
Tukafanya hivyo.
Wow.
Saizi I'm telling you, Flamingo Radio is one of the fastest inasikizwa because the best thing iko everywhere.
Growing. Right.
Tuna reach every place. Mtu yote anaweza sikiza. Saizi si uangalia feedback tunapata pale mpaka tunaona yenyewe we are doing now something to the society, because hiyo ndio imekuwa dream yangu from the beginning.
Wow. Right. Amazing.
Yeah.
And having started from zero, now God amekubless sahi, you can actually run an award scheme. You have a radio station that you're running. Na watu wanasikiza, na watu wanakuwa influenced na wanabadilika. Charles, tukimalizia tu, I'm sure it's been a journey and for you, God has been a major part of this journey kukufikisha mahali umefika.
Very true.
Sijui ndoto yako ni nini? Manake kama umefika hapa kwa sasa, sijui unaelekea wapi?
Eh?
What do you dream of becoming in the days to come?
What kenye na dream, nataka unacheki pale mavijana mtaa, because mi natoka place inaitwa Kaptembwa. Ni place iko tu na maboys, yani they don't know what next because hawajui hata hiyo internet, wajui ni nini.
Yeah, I know. Yeah. Joblessness.
Unaona?
Yeah.
Computer anaonaga hivi anashtuka. Unaweza kuja na laptop ushike hivi kujae watu wanataka kuiona. So nataka tukuwe na project zenye at least hawa wasee wasikuwe wamekaa hapo wanakutime wewe jioni wakupiga ngeta ama unaona.
Right.
So nimekuwa nikijaribu kufanya tu project wenye at least tunaweza wa involve hao kama to peace concerts, to talent search.
Great.
So talent nini yangu ni to grow, tukue wasee wa big, tuta create employment, tutapea wasee wako na talent.
Aha.
By the way, ghetto ziko na talent sana, hapo ndio kuna talent.
Sana, sana.
So hao wasee tunaweza wapea platform, hey.
True. Wape platforms and opportunities to grow and to inspire other young people.
Yeah, pia hao wasi struggle. Unajua mimi ni struggle sana, at least hao wasi struggle.
Yeah.
Ni kama saizi, unajua saizi wasanii kucheza mimi kama DJ kucheza music yao is very easy, but mimi hiyo time yangu kupata platform ya ku DJ ilikuwa very hard.
Right. Yeah.
So nataka at least wapate nafasi.
Nafasi. How old are you, Charles?
Naenda 24.
Unaenda 24 and you've been able to do all these things.
Yeah. Yeah.
Kuna kijana anakuwatch sahi and I want you to encourage that young person ambaye anaona hana fare hata ya kutoka place yuko aende kutafuta kitu ya kufanya ama afanye mjengo ama, and you see our generation today will become very proud. I can't be a watchman, I can't be a cook, siwezi chukua anything. Wewe ulichukua hizo vitu and that's why you are where you are today, because you decided to say, you know what, I will do this because I need to grow.
True.
Nataka uwatie tu moyo kwa hiyo kamera iko mbele yako hapo.
So kenye naweza ambia vijana, usichague anything.
Na
Inaweza kuwa Mungu anatumia that something ndio ufike where you want to go. Inaweza kuwa ndio bridge ya kufika kwa success yako. So kama umepata watchman, kama umepata conductor ama driver wa matatu, usi give up. We focus. At the end of the day, kitu muhimu ni kufocus, ni usi lose that focus. Kuwa mse hardworking, trust kwa God, because at the end of the day bila Mungu hakuna place utafika. So ni God peke yake, na uombe sana.
Amen.
Prayers pia ni muhimu.
Amen.
Yeah.
Charles, Baba, God akubless sana.
Yeah.
We wish you well. Even as you inspire the young people in Nakuru. Yani umeanza tu life. Uko 24, you've just started.
You're right.
Yani we trust God that in the days to come, God is going to bless you. We get an opportunity, go back to school, enda usome zaidi, ongeza knowledge, and keep inspiring the young people.
Amen. I will try. I will try. I hope Pia yeah, nashukuru sana.
Na Mungu ako na wewe bro, si ndio? Asante. Thank you for coming.
Yeah.
Ukirudi wasalimia na baraka tele.
Nashukuru sana. Kabla nirudi, by the way, kuna wase tukitravel, kuna wase wametu help sana.
All right.
Waliniambia nikitoka hapa hivi kama sijawa big up, next time nilale kwa nitafute hotel room nilale huko.
Oh, please, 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 please. Ah, big up. Hey, tafadhali.
So kuna Uncle Dan, Aunt Susan, Mama Wesley, my mom by the way ana watch.
Aha. Aha. Ah, great.
Na bro, nawapenda wote.
Nice. Amen.
Yeah, thanks for watching.
Amen.
Yeah.
Unasikiaje umepata platform hapa yani?
Manze, nashukuru God. As in, ndio nakwambia patience, as in Mungu ni Mungu ako na plan, si mtu ati hivi hivi, lazima aende na plan.
Ku hold on. Right. Right.
So mi na appreciate sana, hii ni opportunity big.
Amen. Amen.
Yeah, nashukuru sana.
Thank you very much.
Yeah.
Karibu sana. That was Charles Mogire, amazing story. He's only 24, but he's been able to do much with his short life. Remember starting as a watchman, selling scratch cards, becoming a cook, trying to be a cyclist, kubeba watu na nduthi. But today he's running an award scheme, and more to that, he's actually running a radio station and being a blessing to other young people. And we just pray that God will continue expanding and growing him in bigger and more better ways. We'll be coming back later on. And today, remember, we are at the Sarit Center. We'll be having a Stigan Kmo, the Tima guys. We have the Better Man, Guardian Angel together with Wisdom, and you also have Ben Psycho. A lot of things lined up for you. This is Tukuza.